Of this office.
Na mtazamaji, na ili kuwasaidia wanafunzi na vijana kujiunga na kupata ujuzi wa kazi kwenye meli kubwa katika sekta hiyo, chuo cha utalii kimetia sahihi mkataba na shirika la reli humu nchini ili kusaidia vijana kuendeleza ujuzi wao. Uzinduzi huo ulifanyika na kuhudhuriwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. Mwenyekiti wa Utalii College David Wamatsi amesema hili litasaidia chuo hicho kuwa na wanafunzi walio na ujuzi na wanaohitajika zaidi.
Railway Training Institute, Kisumu Campus.
Now, this is an opportunity for us because we have that training facility within the institution we are going to be based, which is Marine School in Kisumu. It's a facility owned by Kenya Railways Corporation. That's an advantage to our students because they'll get an opportunity, those interested, to train.
It is in the same vein we've noted that Utalii College has seen the opportunity and jumped at it. And I'm very enthused by this, that they have seen the facility and they've come to complement what we're offering here.
The commencement of training at the Marine School in Kisumu will contribute to one of the government's bottom-up economic transformation agenda of creating employment for our youth in Kenya and beyond. The STCW training we are launching today is an important step towards achieving the aspiration, and I appreciate RTI and Kenya Utalii College for partnering to enhance skills development and transfer of knowledge.
Na mtazamaji, na viongozi wa kidini sasa wametakiwa